Fahamu Muammar Gaddafi, kiongozi ambaye miaka 10 baadaye amefanya Walibya kuwa na majuto. Miaka 10 baadaye tangu kuuawa kwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, mwanawe wa kiume Saif al-Islam alijitokeza hivi karibuni na kusema kuwa anataka kurejea nyumbani na kuwania urais wa taifa lake. Hatua hiyo ya Islam imezua mjadala nchini mwake ya iwapo kuna majuto miongoni mwa Walibya kuhusu yaliyomsibu kiongozi wao wa miaka zaidi ya 40. Hadi sasa bado haijulikani athari za hatua ya Islam kutaka kurejea Libya na kurejea uongozini miaka 10 baada ya baba yake na baadhi ya kaka zake kuuawa katika mapinduzi ya umma. Lakini ili kufahamu hisia katika nyoyo za Walibya wengi kuhusu hali iliyo nchini humo, ni vyema kujua kwa ufupi historia, makosa na mafanikio ya Muammar Gaddafi. Karibu, jina langu naitwa Tausi Khalifa. Katika miaka yake ya kwanza baada ya kuchukua madaraka kupitia mapinduzi yasiyo ya umwagikaji wa damu mnamo mwaka 1969, Muammar Gaddafi alikuwa kila wanachohitaji wa Libya. Aliahidi kuwatumia watu maskini na hata alichukia sana uharibifu wa rasilimali za umma. Mwenyewe kwa siku kadhaa alijiendesha katika gari lake akisema mawaziri wake hawakuhitaji madereva na walinzi. Lakini hilo lilibadilika alipojikita uongozini na baadaye ulinzi wa magari ambayo Gaddafi alimiliki na kutumia katika msafara yake iliwaacha wengi vinywa wazi. Kama mfuasi mkubwa wa Rais Gamal Abdel Nasser wa Misri, hata alichukua cheo hicho hicho cha kijeshi, akijipandisha cheo kutoka kwa kapteni hadi kanal baada ya mapinduzi. Gaddafi kwanza alianza kushughulikia urithi usiofaa wa kiuchumi wa utawala wa kigeni. Yaani kwa Nasser ilikuwa mfereji wa Suez, kwa Gaddafi yalikuwa mafuta. Akiba kubwa ya mafuta ilikuwa imegunduliwa nchini Libya mwishoni mwa mwaka 1950, lakini uchimbaji huo ulidhibitiwa na kampeni za kigeni za mafuta ambazo zilipanga bei kwa faida ya watumiaji wao wa nyumbani na kufaidika nusu ya mapato. Gaddafi alitaka kujadiliwa tena kwa mikataba hiyo na kutishia kufunga uzalishaji ikiwa kampuni za mafuta zitakataa. Bila kudhibitiwa na vizuizi vyovyote vya kawaida vya utawala, Gaddafi aliweza kupeleka kampeni yake ya kupinga ubeberu kote ulimwenguni, kufadhili na kusaidia vikundi vya wapiganaji na harakati za wapinzani popote alipowapata. Alilenga pia wahamiaji wa Libya kadhaa ambao waliuawa na vikosi vya mtandao wa majasusi wa Libya. Ikiwa serikali zingekuwa tayari kupuuza ukiukwaji wa haki za binadamu wa Gaddafi nchini Libya na kuteswa kwa wapinzani nje ya nchi, ilikuwa jambo tofauti wakati ilimjia akiunga mkono vikundi vilivyotumia ugaidi hatimaye ngome zao. Bomu katika kilabu cha usiku kilichotumiwa na wanajeshi wa Marekani huko Berlin mnamo mwaka 1986 kulaumiwa kwa maajenti wa Libya ni tukio ambalo lilimuweka katika mkondo wa kujipata mashakani baadaye. Rais wa Marekani Ronald Reagan aliamuru shambulio la angani dhidi ya Tripoli na Benghazi kulipiza kisasi kwa wanajeshi hao wawili na raia mmoja waliouawa na makumi ya waliojeruhiwa. Ingawa hakukuwa na uthibitisho dhahiri zaidi ya mazungumzo ya kijasusi kwamba Libya ilikuwa imeamuru shambulio hilo. Kisasi cha Marekani kilikusudiwa kumuua, kama Bwana Reagan alivyokuwa akimuita Gaddafi, alikuwa akimuita mbwa mwendawazimu wa Mashariki ya Kati. Lakini ingawa kulikuwa na uharibifu mkubwa na idadi isiyojulikana ya vifo vya Libya, pamoja na ilidaiwa binti wa Gaddafi, kanali mwenyewe aliibuka bila kujeruhiwa. Shambulio la mabomu dhidi ya ndege ya Pan Am 103 juu ya mji wa Uskochi wa Lockerbie mnamo mwaka 1988 ilikuwa hatua nyingine kubwa iliyofuata na kusababisha vifo vya watu 270 angani na ardhini, kitendo kibaya zaidi cha ugaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Uingereza. Hatua ya awali Gaddafi kukataa kuwakabidhi washukiwa wawili wa Libya kwa mamlaka ya Uskochi Ulisababisha kipindi cha mazungumzo cha muda mrefu na vikwazo vya UN, mwishowe kumalizika mnamo mwaka 1999 na kujisalimisha kwao na kuanza kwa kesi. Sasa, je, ilikuwaje hadi kifo cha mkombozi wa watu? Wakati wimbi la mapinduzi lilipoanza kuvuma katika ulimwengu wa Kiarabu toka Tunisia mnamo Disemba mwaka 2010, Libya haikuwa juu ya orodha ya watu wengi wa nani ajaye. Gaddafi kufikia wakati huo alikuwa ameshatambulika kama mtawala wa kimabavu ambaye alivumiliwa kwa miaka na raia, lakini hakutambuliwa sana kama kibaraka wa Magharibi kama viongozi wengine wa Kiarabu walioshutumiwa kwa kuweka maslahi ya nje mbele ya maslahi ya watu wao wenyewe. Aligawanya mali ya nchi kwa usawa, ingawa utajiri wa familia yake mwenyewe kutoka mapato ya mafuta na mikataba mingine ilikuwa ngumu kupuuza, na ugawaji ulifanywa zaidi lengo la kununua uaminifu kuliko kuuza usawa. Uhusiano wake na nchi za nje ulikuwa umevurugika na vikwazo vikaanza kuwabana wa Libya katika nyanja zote, hasa baada ya kuzuiwa kuuza mafuta yao mwaka 1982. Kisha Umoja wa Mataifa pia ukazidisha vikwazo kufuatia shutuma kwamba Libya ilikuwa ikiunga mkono mashambulizi na vitendo vya kigaidi. Utawala wake ulianza kuchukua sura ya udikteta wakati wananchi walipoanza kunung'unika na kampeni za kuwakandamiza wapinzani zikafuata. Hali iliongezwa kasi maandamano dhidi ya utawala wake yalipoanza mwaka wa 2011. Maandamano hayo yaligeuka na kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku Muammar Gaddafi akiapa kamwe hangetoroka nchi yake hadi shambulizi la NATO lilipolenga msafara wake na kisha akashikwa na kundi la wapiganaji waliokuwa wakipambana na wanajeshi wake. Kufikia wakati huo, wengi waliokuwa wakimuunga mkono walikuwa wameshamuacha na kujiunga na makundi ya upinzani yaliyojihami na kuendeleza harakati za kumtimua madarakani. Mojawapo ya makundi hayo ndiyo yanayolaumiwa kwa kumuua siku hiyo ambayo shambulizi la angani la NATO lililenga msafara wake alipokuwa akitoroka mapigano. Ulikuwa ni mwisho mbaya wa Gaddafi ambaye alikuwa ameiongoza nchi yake kwa miaka 42. Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini. Chanzo cha makala hii ni BBC. Msomaji naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com Au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.